Wa Umoja wa Wanawake Mkoa wa Mara, mama yetu Nancy Msafiri Sesani, mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Bunda, Meresiana Sabuni, waheshimiwa madiwani, ndugu viongozi wote wakubwa mliokaa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mama zangu shikamoni, baba zangu shikamoni. Najua wapo tunalingana mambo na wale wadogo marahaba. Hapo vipi? Kabla sijaendelea, kuna watu nimeambatana nao, naomba wasimame wawasalimie kwa mkono. Nimeambatana na diwani wa kata ya Mwigobero, Mariam Sospeter. Lakini pia nimeambatana na mjumbe wa kamati ya siasa anatokea jimbo la Musoma Vijijini, Jumbe Kibago. Lakini pia nimeambatana na mdogo wangu Msuya. Lakini pia
Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Lakini yupo katibu wa mbunge wa viti maalum Gati Chomete Eli Mwabe. Dereva wa mbunge yupo? Oh, yupo pale. Ndugu zangu wapendwa sana wanabunda, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema kazi iendelee na Mama Samia. Sema kazi iendelee na Mama Samia. Namshukuru sana Mungu kunisimamisha mbele yenu, lakini pia ninayashukuru sana mapokezi makubwa mlionipa leo. Muendelee. CCM oye! Nimefurahi, nimefurahi, nimehemewa kwa sababu kweli imeonekana leo ni siku yetu, siku ya wanawake duniani. Hapo vipi? Maana huu ni mwendelezo. Kesho tuna kilele ambapo ni tarehe 8, na bahati nzuri Bunda mmependelewa, yatafanyika Bunda. Kwa hiyo kwa wale watakaoweza, wanawake waweze kuhudhuria maadhimisho hayo kesho tarehe 8. Hapo vipi? Kwanza nianze na shukurani kabla ya yote. Mimi binti yenu nimefurahi sana, nimefurahishwa sana na wanawake wa Bunda wanaoongozwa na Meresiana Sabuni. Ninatoa shukrani zangu za pekee sana kwa kuona kile ambacho ninakifanya na nyinyi mnaridhika nacho na hatimaye kunipa tuzo. Mama, ninawashukuru sana, asanteni sana. Meresiana Sabuni na katibu wetu, katibu mahiri sana, katibu wa UWT, kamati ya utekelezaji, ninawashukuru, ninawashukuru sana. Ninasema hivyo kwa sababu nimefanya kazi mkoa mzima wa Mara. Ninaamini nimefanya kazi nzuri. Ninaongea kwa kujiamini kwa sababu mwenyekiti wangu yupo na anajua. Lakini wilaya ya Bunda mmekuwa wa kwanza kunipa tuzo. Jipigieni makofi. Bunda oye! Bunda mnaendelea kunipa madeni. Bunda mnaendelea kunipa madeni. Asanteni sana. Lakini niendelee kukishukuru Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Bunda kwa sababu bila Chama cha Mapinduzi kuilea jumuiya yetu hata sisi tusingekuwepo. Hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Nimemwona mwenezi wetu kijana mahiri, kijana anayekipigania Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii. Hongera sana mwenezi. Tunatambua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimamia jumuiya zetu. Bila Chama cha Mapinduzi jumuiya hazitaendelea, na tunaomba muendelee kuwalea mama zetu katika wilaya hii ya Bunda. Ndugu zangu wapendwa sana, mimi huwa sio mtu wa maneno mengi, ni maneno machache na vitendo.
Kwa hiyo ninaomba niwaambie kitu kidogo. Ndugu zangu, alikuja Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amezunguka mkoa mzima. Mimi mbunge wenu sikuwepo kwenye ile ziara, nilikuwa kwenye matibabu. Mtaona mbunge wetu leo mbona amefunga mkono? Nilifanyiwa upasuaji, kwa hiyo muda wote nilikuwa hospitali. Lakini kwa mapenzi makubwa ya wilaya ya Bunda na Mwenyezi Mungu amenipa afya njema, nikasema Mungu ninyenyue tarehe 7 niwe Bunda, na kweli niko Bunda leo. Hapo vipi? Kwa hiyo tunaendelea kuombeana heri na baraka na afya njema ili tuweze kuyatekeleza yale mlionituma nikayafanya. Ndugu zangu, pamoja leo ni siku ya kusherekea siku ya wanawake duniani. Nimekuja kusherekea na nyinyi, lakini pia nimekuja kukabidhi ahadi yangu. Nilipokuja pale Kabasa, lakini pia na mwenyekiti wangu alipokuwa kwenye maadhimisho kule Kibara, aliwaambia na mimi niliwaambia kwamba nina ahadi yenu ya kukabidhi mabati. Lakini mabati hayo yalikuwa yamepewa wanawake wa UWT kila kata ili kusudi wayalete. Mimi kama mbunge mliyenipa nafasi na mkasema tangulia katusemee, nikasema ninabeba huo mzigo. Na leo nikasema kina mama wale walionichagua na wao walichaguliwa waje wote na baba zetu kuhakikisha ninakabidhi yale mabati, na leo mmekuja mtashuhudia. Lakini jambo lingine la pili ni kuhakikisha tunasherehekea siku yetu ya wanawake duniani, na leo kweli mmeonyesha kwa namna gani mnasherehekea siku hii. Mmekuwa na furaha, mmekuwa na mapenzi mazuri na viongozi tuliokuja hapa. Ndugu zangu, sisi wabunge, yupo mbunge Boni, Boni oye! Yupo mbunge Kajege, Kajege oye! Yupo mbunge Robert Maboto, Maboto oye! Lakini ndugu zangu niwaambie, sisi wabunge wawakilishi wenu, kazi yetu ni kuchukua changamoto zenu na kwenda kuzisemea. Hiyo ndio kazi ya mbunge, kuchukua changamoto na kwenda kuzisemea ili zitekelezeke. Lakini wabunge wenu sisi tumechukua changamoto zenu, tumeenda kuzisemea. Zipo zilizotekelezeka na zipo zinazoendelea kutekelezeka na zipo ambazo tutaendelea kuzichukua na kwenda kuendelea kufanya nini? Kuzisemea ili kusudi zitekelezeke. Leo tarehe 7 kuelekea kilele cha mwanamke duniani, kauli mbiu inasema wekeza kwa nani? Kwa mwanamke. Sisi wabunge tunapochukua kero tukaenda kuzisemea kule, Dr. Samia anazisikiliza na anazitekeleza. Tunaelewa kwa namna gani ametekeleza changamoto za wananchi wa mkoa wa Mara, wakiwemo wanawake wa Bunda. Ukitaka kuangalia, mwanamke ndiye alikuwa anapata shida sana, hasa wakati wa kujifungua. Uongo kweli? Mama Samia amewekeza vituo vya afya katika mji wa Bunda. Uongo kweli? Tumeletewa milioni 500 kule Kibara, si ndio? Kwa ajili ya kituo cha afya. Labda nivitaje hapa mvielewe, ili kusudi tujue hizo milioni 500 na nyinyi wanawake wenzangu mnaelewa zipo au hazipo, na kama hazipo mtaniambia hapa. Ndiyo maana ya kuchukua changamoto na kwenda kuzisemea. Hapo vipi? Hapo vipi? Kisoya tuna milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya, zipo hazipo? Kisorya oye! Lakini pale Mgeta tuna milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya, zipo hazipo? Mgeta oye! Lakini pale Waliku milioni 500 na ambulance iko pale, ipo haipo? Waliku oye! Hayo ameyasema mheshimiwa, wamewasema waheshimiwa wabunge wenu, nikiwemo na mimi mwakilishi wenu Ghati Chomete. Huko Kuwekeza kwa mwanamke ili kusudi anapotaka kujifungua, na sisi ndio tunalea watoto, vituo vya afya viwe karibu. Wanasema wekeza kwa mwanamke. Dr. Samia amewekeza kwa mwanamke, hapo vipi? Lakini upande wa maji, juzi tu waziri mkuu alikuwa hapa, amezindua mradi wa maji wapi? Wapi? Misisi, Zanzibar. Hii inatokana na shida iliyokuwepo kubwa ya maji, na bado mji wa Bunda itaendelea kupata maji tena kwa wingi sana. Sisi wawakilishi wenu tunaendelea kuyasema changamoto zinazomgusa mwanamke kama hizo. Hapo vipi? Kina mama oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, nikisema Dr. Samia ni mama mahiri, mama msikivu, mama mchapakazi, mama anayesikiliza changamoto za wananchi wake na kuzitatua. Hatuna budi kuendelea kumsemea kwa mazuri anayoendelea kuyafanya. Tumeona watu wamepewa hapa vyeti, tumepewa tuzo. Hii ni heshima kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini sisi Mama Samia tutamlipa nini kwa kazi anazoendelea kuzifanya? Ni kuhakikisha anaendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Hapo vipi? Sisi kazi yetu ni moja tu, kuendelea kumsemea vizuri na kuendelea kuhakikisha tunayasema mazuri na mema anayotuletea katika jimbo la Bunda. Bunda oye! Bunda safi! Lakini sisi wanawake ndio tumeendelea kupata shida. Hapo nyuma wakina mama tulikuwa tunateseka na watoto wetu, wakasome wapi? Shule ni chache. Mama unalia, unahangaika na mtoto, lakini leo shule zipo katika jimbo la Bunda. Uongo kweli? Hatuhangaiki kihivyo, hatupati shida kabisa. Na bahati nzuri sasa imekuwa elimu bila malipo. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie vigelegele Dr. Samia Suluhu Hassan. Kina mama oye! Mama zangu wapendwa, amekuja amesimama hapa mtu kutoka maendeleo ya nini? Maendeleo ya jamii. Sisi wakina mama wale wajasiriamali wadogo wadogo tumekuwa tukitafuta mikopo, lakini kwa jinsi alivyoongea, ameongea kifupi sana. Mimi kama mbunge wenu sikumuelewa elewa hivyo, umeelewa? Sikumuelewa elewa sana, lakini amesema kidogo. Najua changamoto ya mikopo kwa wakina mama. Wakina mama tunatamani kufanya biashara iwe ya samaki, dagaa, nyanya, vitunguu na kadhalika, lakini mikopo hii imekuwa ni tatizo. Dr. Samia aliliona hilo. Mlikuwa mkienda kwenye halmashauri mnapata shida, mnazungushwa asubuhi kutwa mpaka jioni. Mama umetumia nauli kutoka Mgeta, na bahati mbaya halmashauri sijui iko chini huko Mwibara, nauli ya kwenda na nini na kurudi, hamna kitu, nothing. Lakini pia umetumia nauli kutoka hata hapa mjini, bado ni nauli kwenda na kurudi. Lakini pia muda wako unaenda unahangaika, unashangaa hakuna nini chochote. Mama Samia akalisikia hilo, akasema nasitisha mikopo yote, niweke utaratibu mzuri wa wanawake kupata mikopo. Sasa mimi mbunge wenu ninawaomba, baada ya utaratibu mzuri ambao siku za karibuni unaenda kutoka, naomba muunde vikundi ili kusudi hata mimi nikishirikiana na hawa madiwani nihakikishe wale wote waliounda vikundi wanaenda kupata pesa. Hatutaki mikopo kichefuchefu. Kumekuwa na mikopo kichefuchefu, kausha damu. Hii mikopo ya kausha damu kweli inakausha kina mama zangu damu, kwa sababu unaenda kukopa shilingi 100,000, unaambiwa rudisha 130,000, 120,000. Unaitoa wapi?
Na ndani ya masaa 24 unakuwa umefanya nini? Umerudisha. Wanatuuzia nyumba, wanatuuzia TV, wanatuuzia makochi, wanatuuzia vitanda, wanataka mlale wapi? Dr. Samia ameliona. Mama zangu, hii mikopo ya kausha damu tuiache kabisa, tuifute kabisa. Twende tukakope mikopo kwenye mabenki, lakini pia tukakope mikopo ya halmashauri. Na ninawaomba sana madiwani tushirikiane kuhakikisha mama zetu hawa wanapata mikopo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia safi! Mama zangu wapendwa sana, niliwaambia mambo yangu ni kidogo, vitendo vingi. Kwa siku ya leo mmenifurahisha sana. Mmenifurahisha kwa jinsi mlivyojitokeza kuhakikisha mnasherehekea sherehe ya siku ya mwanamke duniani. Niwaahidi Wanabunda, hasa wale wanawake. Narudia tena kusema, amesema mwenezi wetu, kuna wakina mama mafundi cherehani, kuna wakina mama wauza dagaa, kuna wakina mama wauza nyanya. Mimi naomba nipate hawa wakina mama ili niweze kujua kwa namna gani ninaenda kupeleka mikopo kwao, kwa sababu kwa jinsi tulivyokuja wote tunajiona ni wahanga. Uongo kweli? Kwa hiyo anasema mgeni njoo. Naomba nisikie vigelegele kule. Naomba nisikie vigelegele kutoka meza kuu. Kina baba oye! Kina mama oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Mkoa wa Mara, mama yetu Nancy Msafiri Sesani, mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Bunda, Meresiana Sabuni, waheshimiwa madiwani, ndugu viongozi wote wakubwa mliokaa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mama zangu shikamoni. Baba zangu shikamoni. Najua wapo tunalingana mambo na wale wadogo marahaba. Hapo vipi? Kabla sijaendelea, kuna watu nimeambatana nao, naomba wasimame wawasalimie kwa mkono. Nimeambatana na diwani wa kata ya Mwigobero, Mariam Sospeter. Lakini pia nimeambatana na mjumbe wa kamati ya siasa anatokea jimbo la Musoma Vijijini, Jumbe Kibago. Lakini pia nimeambatana na mdogo wangu Msuya.
Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Lakini yupo katibu wa mbunge wa viti maalum Gati Chomete Eli Mwabe. Dereva wa mbunge yupo? Oh, yupo pale. Ndugu zangu wapendwa sana Wanabunda, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema kazi iendelee na Mama Samia. Sema kazi iendelee na Mama Samia. Kazi iendelee na Mama Samia. Namshukuru sana Mungu kunisimamisha mbele yenu, lakini pia ninayashukuru sana mapokezi makubwa mlionipa leo. Muendelee. CCM oye! Nimefurahi, nimefurahi, nimehemewa. Kwa sababu kweli imeonekana leo ni siku yetu, siku ya wanawake duniani. Hapo vipi? Maana huu ni mwendelezo, kesho tuna kilele.
Ambapo ni tarehe 8, na bahati nzuri Bunda mmependelewa, yatafanyika Bunda. Kwa hiyo kwa wale watakaoweza wanawake waweze kuhudhuria maadhimisho hayo kesho tarehe 8. Hapo vipi? Kwanza nianze na shukurani kabla ya yote. Mimi binti yenu nimefurahi sana, nimefurahishwa sana na wanawake wa Bunda wanaoongozwa na Meresiana Sabuni. Ninatoa shukrani zangu za pekee sana kwa kuona kile ambacho ninakifanya na nyinyi mnaridhika nacho na hatimaye kunipa tuzo. Mama, ninawashukuru sana, asanteni sana. Meresiana Sabuni na katibu wetu, katibu mahiri sana, katibu wa UWT, kamati ya utekelezaji, ninawashukuru, ninawashukuru sana. Ninasema hivyo kwa sababu nimefanya kazi mkoa mzima wa Mara. Ninaamini nimefanya kazi nzuri. Ninaongea kwa kujiamini kwa sababu mwenyekiti wangu yupo na anajua. Lakini wilaya ya Bunda mmekuwa wa kwanza kunipa tuzo. Jipigieni makofi. Bunda oye! Bunda mnaendelea kunipa madeni. Bunda mnaendelea kunipa madeni. Asanteni sana. Lakini niendelee kukishukuru Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Bunda kwa sababu bila Chama cha Mapinduzi kuilea jumuiya yetu hata sisi tusingekuwepo. Hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Nimemwona mwenezi wetu kijana mahiri, kijana anayekipigania Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii. Hongera sana mwenezi. Tunatambua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimamia jumuiya zetu. Bila Chama cha Mapinduzi jumuiya hazitaendelea, na tunaomba muendelee kuwalea mama zetu katika wilaya hii ya Bunda. Ndugu zangu wapendwa sana, mimi huwa sio mtu wa maneno mengi, ni maneno machache na vitendo. Kwa hiyo ninaomba niwaambie kitu kidogo. Ndugu zangu, alikuja Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amezunguka mkoa mzima. Mimi mbunge wenu sikuwepo kwenye ile ziara, nilikuwa kwenye matibabu. Mtaona mbunge wetu leo mbona amefunga mkono? Nilifanyiwa upasuaji, kwa hiyo muda wote nilikuwa hospitali. Lakini kwa mapenzi makubwa ya wilaya ya Bunda na Mwenyezi Mungu amenipa afya njema, nikasema Mungu ninyenyue tarehe 7 niwe Bunda, na kweli niko Bunda leo. Hapo vipi? Kwa hiyo tunaendelea kuombeana heri na baraka na afya njema ili tuweze kuyatekeleza yale mlionituma nikayafanya. Ndugu zangu, pamoja leo ni siku ya kusherekea siku ya wanawake duniani. Nimekuja kusherekea na nyinyi, lakini pia nimekuja kukabidhi ahadi yangu. Nilipokuja pale Kabasa, lakini pia na mwenyekiti wangu alipokuwa kwenye maadhimisho kule Kibara, aliwaambia na mimi niliwaambia kwamba nina ahadi yenu ya kukabidhi mabati. Lakini mabati hayo yalikuwa yamepewa wanawake wa UWT kila kata ili kusudi wayalete. Mimi kama mbunge mliyenipa nafasi na mkasema tangulia katusemee, nikasema ninabeba huo mzigo. Na leo nikasema kina mama wale walionichagua na wao walichaguliwa waje wote na baba zetu kuhakikisha ninakabidhi yale mabati, na leo mmekuja mtashuhudia. Lakini jambo lingine la pili ni kuhakikisha tunasherehekea siku yetu ya wanawake duniani, na leo kweli mmeonyesha kwa namna gani mnasherehekea siku hii. Mmekuwa na furaha, mmekuwa na mapenzi mazuri na viongozi tuliokuja hapa. Ndugu zangu, sisi wabunge, yupo mbunge Boni, Boni oye! Yupo mbunge Kajege, Kajege oye! Yupo mbunge Robert Maboto, Maboto oye! Lakini ndugu zangu niwaambie, sisi wabunge Wawakilishi wenu, kazi yetu ni kuchukua changamoto zenu na kwenda kuzisemea. Hiyo ndio kazi ya mbunge, kuchukua changamoto na kwenda kuzisemea ili zitekelezeke. Lakini wabunge wenu sisi tumechukua changamoto zenu, tumeenda kuzisemea. Zipo zilizotekelezeka na zipo zinazoendelea kutekelezeka na zipo ambazo tutaendelea kuzichukua na kwenda kuendelea kufanya nini? Kuzisemea ili kusudi zitekelezeke. Leo tarehe 7 kuelekea kilele cha mwanamke duniani, kauli mbiu inasema wekeza kwa nani? Kwa mwanamke. Sisi wabunge tunapochukua kero tukaenda kuzisemea kule, Dr. Samia anazisikiliza na anazitekeleza. Tunaelewa kwa namna gani ametekeleza changamoto za wananchi wa mkoa wa Mara wakiwemo wanawake wa Bunda. Ukitaka kuangalia, mwanamke ndiye alikuwa anapata shida sana, hasa wakati wa kujifungua. Uongo kweli? Mama Samia amewekeza vituo vya afya katika mji wa Bunda. Uongo kweli? Tumeletewa milioni 500 kule Kibara, si ndio? Kwa ajili ya kituo cha afya. Labda nivitaje hapa mvielewe, ili kusudi tujue hizo milioni 500 na nyinyi wanawake wenzangu mnaelewa zipo au hazipo, na kama hazipo mtaniambia hapa. Ndiyo maana ya kuchukua changamoto na kwenda kuzisemea. Hapo vipi? Hapo vipi? Kisoya tuna milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya, zipo hazipo? Kisorya oye! Lakini pale Mgeta tuna milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya, zipo hazipo? Mgeta oye! Lakini pale Waliku milioni 500 na ambulance iko pale, ipo haipo? Waliku oye! Hayo ameyasema mheshimiwa, wamewasema waheshimiwa wabunge wenu, nikiwemo na mimi mwakilishi wenu Gati Chomete. Huko ndiko kuwekeza kwa mwanamke ili kusudi anapotaka kujifungua, na sisi ndio tunalea watoto, vituo vya afya viwe karibu. Wanasema wekeza kwa mwanamke, Dr. Samia amewekeza kwa mwanamke. Hapo vipi? Lakini upande wa maji, juzi tu waziri mkuu alikuwa hapa, amezindua mradi wa maji wapi? Wapi? Misisi, Zanzibar. Hii inatokana na shida iliyokuwepo kubwa ya maji, na bado mji wa Bunda itaendelea kupata maji tena kwa wingi sana. Sisi wawakilishi wenu tunaendelea kuyasema changamoto zinazomgusa mwanamke kama hizo. Hapo vipi? Kina mama oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, nikisema Dr. Samia ni mama mahiri, mama msikivu, mama mchapakazi, mama anayesikiliza changamoto za wananchi wake na kuzitatua. Hatuna budi kuendelea kumsemea kwa mazuri anayoendelea kuyafanya. Tumeona watu wamepewa hapa vyeti, tumepewa tuzo. Hii ni heshima kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini sisi Mama Samia tutamlipa nini kwa kazi anazoendelea kuzifanya? Ni kuhakikisha anaendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Hapo vipi? Sisi kazi yetu ni moja tu, kuendelea kumsemea vizuri na kuendelea kuhakikisha tunayasema mazuri na mema anayotuletea katika jimbo la Bunda. Bunda oye! Bunda safi! Lakini sisi wanawake ndio tumeendelea kupata shida. Hapo nyuma wakina mama tulikuwa tunateseka na watoto wetu, wakasome wapi? Shule ni chache. Mama unalia, unahangaika na mtoto, lakini leo shule zipo katika jimbo la Bunda. Uongo kweli? Hatuhangaiki kihivyo, hatupati shida kabisa. Na bahati nzuri sasa imekuwa elimu bila malipo. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie vigelegele Dr. Samia Suluhu Hassan. Kina mama oye! Mama zangu wapendwa, amekuja amesimama hapa Mtu kutoka maendeleo ya nini? Maendeleo ya jamii. Sisi wakina mama wale wajasiriamali wadogo wadogo tumekuwa tukitafuta mikopo, lakini kwa jinsi alivyoongea, ameongea kifupi sana. Mimi kama mbunge wenu sikumuelewa elewa hivyo, umeelewa? Sikumuelewa elewa sana, lakini amesema kidogo. Najua changamoto ya mikopo kwa wakina mama. Wakina mama tunatamani kufanya biashara iwe ya samaki, dagaa, nyanya, vitunguu na kadhalika, lakini mikopo hii imekuwa ni tatizo. Dr. Samia aliliona hilo. Mlikuwa mkienda kwenye halmashauri mnapata shida, mnazungushwa asubuhi kutwa mpaka jioni. Mama umetumia nauli kutoka Mgeta, na bahati mbaya halmashauri sijui iko chini huko Mwibara, nauli ya kwenda na nini na kurudi, hamna kitu, nothing. Lakini pia umetumia nauli kutoka hata hapa mjini, bado ni nauli kwenda na kurudi. Lakini pia muda wako unaenda unahangaika, unashangaa hakuna nini chochote. Mama Samia akalisikia hilo, akasema nasitisha mikopo yote, niweke utaratibu mzuri wa wanawake kupata mikopo. Sasa mimi mbunge wenu ninawaomba, baada ya utaratibu mzuri ambao siku za karibuni unaenda kutoka, naomba muunde vikundi ili kusudi hata mimi nikishirikiana na hawa madiwani nihakikishe wale wote waliounda vikundi wanaenda kupata pesa. Hatutaki mikopo kichefuchefu. Kumekuwa na mikopo kichefuchefu, kausha damu. Hii mikopo ya kausha damu kweli inakausha kina mama zangu damu, kwa sababu unaenda kukopa shilingi 100,000, unaambiwa rudisha 130,000, 120,000. Unaitoa wapi? Na ndani ya masaa 24 unakuwa umefanya nini? Umerudisha. Wanatuuzia nyumba, wanatuuzia TV, wanatuuzia makochi, wanatuuzia vitanda, wanataka mlale wapi? Dr. Samia ameliona. Mama zangu, hii mikopo ya kausha damu tuiache kabisa, tuifute kabisa. Twende tukakope mikopo kwenye mabenki, lakini pia tukakope mikopo ya halmashauri. Na ninawaomba sana madiwani tushirikiane kuhakikisha mama zetu hawa wanapata mikopo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia safi! Mama zangu wapendwa sana, niliwaambia mambo yangu ni kidogo, vitendo vingi. Kwa siku ya leo mmenifurahisha sana. Mmenifurahisha kwa jinsi mlivyojitokeza kuhakikisha mnasherehekea sherehe ya siku ya mwanamke duniani. Niwaahidi wanabunda, hasa wale wanawake. Narudia tena kusema, amesema mwenezi wetu, kuna wakina mama mafundi cherehani, kuna wakina mama wauza dagaa, kuna wakina mama wauza nyanya. Mimi naomba nipate hao wakina mama ili niweze kujua kwa namna gani ninaenda kupeleka mikopo kwao, kwa sababu kwa jinsi tulivyokuja wote tunajiona ni wahanga. Uongo kweli? Kwa hiyo anasema mgeni njoo, si ni kikundi cha UWT na kinajihusisha na nini? Biashara ndogo ndogo. Basi mimi nyie hicho kikundi, baada ya hapo mnione, niangalie jinsi gani naenda kuwachangia kwenye kikundi chenu. CCM oye! Lakini kuna kwaya yetu imeimba vizuri sana hapa. Mimi nimefurahiwa na ile kwaya. Kwaya imeimba, imetukumbusha kumjua Mungu. Na nyinyi nadhani mmefurahi. Nimefikiria sana nizawadie nini, nikaona mimi kama mbunge niende kuwapa sare wale wakina wa kwaya. Kwa hiyo nitawapa.
Sare wana taifa, lakini pia na Chama cha Mapinduzi kilituelekeza kwamba kila jumuiya, kila wilaya iwe na nyumba ya mtumishi. Bunda kama wilaya walitekeleza hili jambo kwa haraka sana. Walitekeleza maagizo kwa haraka sana. Changamoto walionayo na mpaka sasa hawajawezeka jengo ni bati. Mimi kama mbunge wao nilipokuja hapa nimewaambia mwanzo, walikuwa wamewapa kazi wakina mama hawa wa kuleta bati moja moja. Mimi mbunge wao nikalibeba, na leo mama zangu nimewakabidhi bati lenu. Kina mama oye! Kina mama safi! Nimekabidhi bati pamoja, bati 50, ina maana wakina mama wote pamoja na kamati ya utekelezaji. Mama Sabuni oye! Zumba oye! Zumba safi! Lakini mama zangu, mimi sio mchoyo. Baada ya kusikia hivyo, wadau wakaamua kujitokeza. Wakasema, dada yetu, mdogo wetu, ndugu yetu, kazi unaoifanya tunaitambua. Tunaomba tukuunge mkono katika utakachokitoa leo, basi na sisi tutakuunga mkono. Kwa hiyo hapa mama zangu, kuna wadau ambao wanaipenda jumuiya yetu, wametamani kutuunga mkono. Ninaomba wadau wetu msogee hapa mbele ili kusudi muweze kusema chochote.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kazi mbalimbali, sio kusherekea tu, tunasherekea kwa vitendo. Wababa oye! Kuna wababa humu wamevaa suruali, lakini ukiwachunguza ni wanawake, maana wanafanya matendo ya wanawake leo. Maana wangekuwa wanaume peke yao wangekaa majumbani wakasema leo ni siku ya wanawake, lakini wamejumuika na wanawake. Wanaume mlioko hapa oye! Maana mnajua kazi wanazofanya wamama, mmekuja kutuunga mkono. Karibuni sana wababa wote, karibuni sana ili tujumuike pamoja tufanye kazi ya UWT. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Mara, hii ni wilaya yako, sisi tuko pamoja na wewe, tunachapa kazi. Sisi hatuko kwa ajili ya kuitwa tu kwamba jumuiya, jumuiya na vitendo. Kwa hiyo tunachapa kazi kweli kweli, na wewe nadhani ni shahidi wa wilaya hii. Tunapambana kwa kile tunachopata kidogo, na kuna watu wanaoona wamama hawa wanafanya kazi wanatuunga mkono, tunaenda nao mguu kwa mguu. Kuna wengine wanadiriki kuja kuchungulia shughuli zetu kwamba mmefikia wapi. Wababa hongereni sana. Wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Siku hizi tunaweza hata bila kuwezeshwa. Yaani tunaweza bila kuwezeshwa. Ila wanasema palipo na mama na baba awepo. Sisi wenyewe tu hatuwezi. Kuna mawazo mengine mwanamke unatakiwa ushauriwe, hata kama unalijua ukikosa baba lazima utafeli. Kwa hiyo wababa mkae karibu na sisi wanawake. Tunaweza kufanya kazi lakini kwa ushauri zaidi. CCM oye! Ndugu zangu wanawake, tuko hapa tunaambiwa tufanye kazi za ujasiriamali, za ukulima, za nini, lakini ili tuwe wanawake bora, wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Kule tunakotoka nyumbani tuwe vielelezo.
Tunapinga ukatili wa kijinsia, lakini tuupinge kulingana na matendo yetu sisi wazazi. Mama ukiwa mkatili, usitegemee mtoto ataacha kuwa katili. Maana lazima matendo unayoyafanya mama yataambatana na wewe. Na kuambatana sio utaenda nayo wewe mwenyewe, wale wanaokufuata wanajifunza nini kwako. Kwa hiyo wamama tujitahidi. Tunatafuta pesa, lakini tunapotafuta pesa hizo bila kuwawekea misingi mizuri watoto wetu, hakuna tunachohangaikia kutafuta pesa. Maana utazitafuta pesa hizo, mtoto haukumweka katika misingi imara, ukitoka tu kidogo anazitapanya, zinakwisha, unakosa hata alama ulianzia wapi ukamalizia wapi. CCM oye! Tukienda kwenye ndoa, sisi wanawake ni walezi. Sasa hivi watoto wa sasa hivi wanasema ndoa ni msalaba. Ndoa sio msalaba ukijua kuilea. Ndoa ni raha na furaha. Hata yeye alipozaliwa alikukuta uko kwenye ndoa, ukaisimamia ndoa mpaka yeye akazaliwa. Kwa hiyo watoto wetu tuwafundishe maadili, vijana na mabinti.
Sema mama, sema.
Kazi yetu sisi wamama ni kuwalea katika maadili. Tukalee watoto wetu katika maadili mema, ili na wao waje wafurahie maisha tulionayo sisi. Wote hapa tulio wakubwa wote tumepitia kwenye ndoa. Ingekuwa ni changamoto tusingekuwa na ndoa. Tuwaache kuwalisha matango pori. Kingine tunachokosewa sana na wasimamizi wetu. Mimi nimegombana na mume wangu, naenda kwenye dawati la kijinsia. Nakuta anayesimamia lile dawati hajawahi kaa kwenye ndoa hata mwezi mmoja. Alafu unategemea huyo akufundishe maadili ya ndoa, atayatoa wapi? Maana hajawahi kubeba ndoa hata siku na moja, lakini ndiye unategemea aye mwalimu wako wa kukupa misingi ya ndoa. Kwa kweli hapo sheria wazingatie. Ndio maana hata ndoa makanisani zinafungishwa na maparoko na baba askofu, wale waliopitia mafundisho hayo. Ndoa nyingi zinavunjika sana kwa ajili ya madawati ya kijinsia. Ukifika badala ya kukupa ushauri namna ya kwenda kuishi na mwenza wako, yeye anakuambia unateseka. Kumbe ni namna tu ya kuishi na mwenza wako mkaelewana, hakuna hata ugomvi. Maana kulea ndoa ni sawa na kurusha ndege ya kivita, mpaka uwe rubani kweli kweli. Kwa kweli wakina mama, tukakae na watoto wetu, tuwafundishe wa kiume na wa kike. Baba atakaa na wa kiume, mama atakaa na wa kike. CCM oye! Mama Samia yuko kwenye mamlaka ya juu, ni rais wa Tanzania. Wanaume wote walioko Tanzania hapa wako chini yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya malezi mema ya wazazi wake. Ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kikamwona huyu mama anafaa kushika nafasi hii. CCM oye! Nafasi ya uongozi sio nafasi ndogo. Mimi tu ya wilaya hapa inanishinda, yeye ya Tanzania nzima. Ni kazi ngumu kweli kweli. Twendeni tukampe ushirikiano mwanamke mwenzetu 2025, tumpe kura za ndio ili afikishe hatima yake ya uongozi wake Mpaka 2030. CCM oye! Mama Nancy oye!
Wa kubeba kero na kuzitatua. Hongera sana. Mtu anapofanya vizuri lazima tumsemee. Mtu anapofanya vizuri lazima tufanye nini? Ndiyo maana tunasema wanawake tupambane kumsemea Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka kesho ndio uchaguzi wake wa kwanza. Tunamchagua, anachaguliwa, ameonyesha kazi na juhudi kwa vitendo. Tano, sisi ni kumpa nini? Kura. Ni kumpa nini? Kura. Twendeni tukawa wanyenyekevu kwenye familia zetu, tuwe watiifu, lakini tuwe hodari kwa nafasi tulizopewa. Kila mtu atimize wajibu wake. CCM oye! Wanawake safi! Akina